Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja kwa moja katika akaunti rasmi ya mwanaharakati kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, si mwingine ni Sativa. Sativa aliweza kutekwa na alivyoachiliwa basi aliweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na utawala, namna anavyo nyanyaswa, jinsi kuwa mpinzani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sativa amezidi kuzungumza mambo mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na ukurasa wake wa Twitter dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nataka nisome kile ambacho Sativa ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti yake ya Twitter kuhusiana na mkutano mkuu wa CCM ambao unafanyika tarehe 5. Mkutano wa kesho, wakoloni weusi waliandaa kiki kuwa kuna viongozi wa Chadema wa sisi ya Chadema kesho wanaenda kuunga mkono juhudi. Hii picha imepigwa leo. Hawa ndio viongozi ambao tunaambiwa na wakoloni weusi kuwa wapo baadhi, kesho tutawaona wakisalimu amri. Mikutano yao haiwezi kutrendi bila kuitaja Chadema. Watu wamechoka, watu hawataki kusikia kabisa kuhusu wakoloni weusi, na wao wanajua. Kwa hiyo kilichobaki ni kuandaa semina kama jumba la Kaole. Hili jeshi ndilo linaongoza wanachadema kuenda kupambana na wakoloni weusi kudai no reform no election. Tulieni, tupo chimbo. Hayo ni maneno ambayo Sativa ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Twitter kwamba kuna baadhi ya propaganda ambazo zilikuwa zinaenea katika mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Chadema wataweza kutokea katika mkutano mkuu wa CCM tarehe 5 ambao CCM itakuwa na mkutano mkuu pale Dodoma, ambao ndio maadhimisho rasmi ya kuzaliwa kwa CCM. Katika mkutano huo kumekuwa na propaganda kwamba baadhi ya viongozi wa Chadema wataisalimu amri, yani watakisaliti Chama cha Demokrasia na Maendeleo, watahamia katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Lakini Sativa ameamua kuweka wazi namna viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walivyoungana kwa pamoja ili waweze kujadili masuala muhimu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ilivyo ada yetu, nataka nipitie maoni ya wanamitandao namna walivyotoa katika sehemu ya kutolea ujumbe. Hapa namuona Constantine anasema, sema mdogo wangu umewakabia juu magamba mpaka raha. Mr GMK anasema hii picha hata mrembo mmoja hakuna, zote sura za kazi. Rich TZ anasema strong together. Hard Target anasema I see good future in this. I say Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini Joy anasema kama mtu amekusaliti kwa miaka kadhaa halafu baadaye akaamua kukimbia kipindi ambacho yale mlikuwa mnaona ni aibu kayasema, wameshasema kwa uwazi mbele ya jamii nzima, na aibu yenu ikiwa sasa sio aibu tena. Huyu akiondoka hana madhara tena, maana huna cha kupoteza. Chifu Kipengere anasema waliweka picha ya mwamba Dodoma, lakini wapi? Ukweli usemwe, ukweli usemwe, anasema trendi mara ngapi? Dope Boy anasema people's power. Grevas anasema Weje na Mwalimu itakuwa ni mboga mboga kuanzia kesho. Yaani hapa kifupi anasema atahamia CCM. Mgunda anasema namuona Bwana Big. Damdeo anasema Mbowe kasepa au GMO anasema Salum wapi? David anasema labda Weje. Afya anasema Ikulu mtaiona kwenye runinga.
Joshua anasema yuko wapi? Ntobi yuko wapi? President mwaka 2045 anasema mbele kwa mbele. Dr. Frank anasema atakuwa Weje. King Cock anasema Weje hayupo. Joseph Baraka anasema Weje hayupo hapo. Abu Twa anasema mtaelewa tu kuwa ubepari ni uhuni tu. Tajiri anasema strong together. Eric anasema we uogopi, achia twende kwao. Babu Bomba anasema nakubali. I'm employed anasema nitakuwa wa mwisho kutoa kauli kesho, lolote linaweza kutokea. Saidi anasema sema lolote linawezekana, tusiwabeze, maana hata aliyesaliti Yesu Bwana Yuda alikuwemo kwenye karamu ya mwisho ya Yesu na wanafunzi wake. Pelodaxide anasema yule Weje kashakimbia. Edward anasema Sativa plus Mafwele plus sawasawa na Sativa Mafwele. Lauda anasema wakibeba wasanii hawatrend bado, wanaona wapite na upepo wa Chadema ili wananchi wafuatilie chama chao majambazi siku ya event. Mtanganyika anasema Weje na Mbowe wamenuna. Ali Hussein anasema jeshi kubwa zaidi ya majeshi. Bin Kombo anasema demokrasia, ametukana, siwezi kusoma. Gata anasema safi kabisa kiongozi wetu. Samsoni Ngailo anasema Sugu anacheka kinafiki sana. Jidaudi anasema strong together. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameweza kutolewa na moja ya watu ambao wapo katika mitandao ya kijamii pale Twitter, ameweza kutoa maoni yao kutokana na hichi ambacho Sativa ameweza kuposti kupitia ukurasa wa Twitter kuhusiana na mkutano mkuu wa chama cha Chadema, lakini pia akizungumzia kwa namna nyingine mkutano wa CCM ambao unafanyika tarehe 5. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi. Usiache kushusha ujumbe katika sehemu ya kuandika ujumbe na pia subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo zinaruka hapa hapa KOA TV. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa ambao unaruka hapa hapa KOA TV.